Asante sana Madam Jane Ndung'u kutoka upande wa Marekani kwa data pamoja na kahawa ambazo uliweza kutusukumia. Mwenyezi Mungu akubariki. Nawe mpenzi mtazamaji ambao unazidi kutupea support kila siku kwa kuweza kutazama content zetu na kushare na kulike, Mwenyezi Mungu vile vile akubariki. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Naibu rais mpya ambaye ni Profesa Kithure Kindiki, wananchi wameweza kumkataa. Kipindi ambapo wananchi wanakataa mtu kuna sababu. Na hivyo basi kipindi ambapo wananchi wameweza kumkana Kithure Kindiki na kusema kwamba Kindiki hatoshi mboga kuingia kwenye wadhifa wa unaibu rais, kuna sababu. Tunajua kwamba William Ruto aliweza kutangaza siku ya Ijumaa tarehe 1 Novemba mwaka 2024 kuwa holiday, ndiposa waweze kumwapisha Kithure Kindiki ili Rigathi Gachagua na wenzake wasikimbie mahakamani siku ya Ijumaa kuleta kitu ambacho kinaitwa conservatory order, kwa sababu siku ya Ijumaa, yani siku ya holiday, hakuna mahakama ambazo zinafanya kazi. So ladies and gentlemen, what are the reasons as to why wananchi wa Kenya wameweza kumkataa Kithure Kindiki kama naibu rais wa Kenya? Kama unanitazama kwa mara ya kwanza, tafadhali ninakuomba upige subscription ili tuendelee kukaa familia kubwa ya Kenyan Media. Reason number one, wananchi wanasema kwamba hawana imani kabisa na Kithure Abraham Kindiki. Kwa sababu gani? Wameweza kusema kwamba Kindiki ni mtu ambaye ni wa kuitika yes sir kwa kile kitu ambacho atakuwa naambiwa. Na wananchi wanasema kwamba William Ruto needs someone who can challenge his policies. Uliweza kuona the likes of Rigathi Gachagua, now the former deputy president according to the courts, alikuwa anapingana na William Ruto. The Adani saga, the high taxation, Rigathi Gachagua alikuwa anapingana na yeye. And even Rigathi Gachagua said himself that katika kamati ya mawaziri yeye peke yake ndiye alikuwa anapingana na sheria za William Ruto. Anamwambia hapa, hapo umenyanyasa wananchi vibaya, hapa punguza kidogo. Lakini katika hii serikali ya Bwana Ruto sasa, wale ambao wameweza kubaki, hakuna yeyote yule ambaye anaweza kumwambia William Ruto kitu asikize. Kila mtu anamuogopa. So wananchi hawana imani naye Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Because you know one of the function of the deputy president, he is the chief advisor of the president. Anafaa kumadvise president tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini wananchi wanasema kwamba Kithure Kindiki atakuwa tu anaitika yes. Ruto akimwambia tuongezee wananchi ushuru anasema yes. Ruto akimwambia tuuze JKIA anasema yes. Na sote tunajua kwamba William Ruto alikuwa anataka mtu ambaye ataenda kuwadanganya wananchi kwa televisheni. Na hicho kitu Rigathi Gachagua hakukuwa anataka. Kwa sababu kipindi ambapo nilikuwa nasikiliza Ruto akitoa hotuba, kipindi ambapo Kithure Kindiki alikuwa anaapishwa, Ruto alisema kwamba kwa miaka miwili ambayo imeweza kupita amelazimika yeye mwenyewe, yeye peke yake kuelezea Wakenya ajenda za serikali. Akasema kwamba yuko na imani Kindiki ataenda kumsaidia kueneza ajenda za serikali kuelekea kwa wananchi. So Ruto is now exposing to Kenyans that Rigathi Gachagua alikuwa amekataa kueleza wananchi ajenda za serikali kwa sababu wananchi waliweza kugundua kwamba Ama Rigathi Gachagua aliweza kugundua kwamba mengi ambayo William Ruto anazungumza ni ukora. Kwa hivyo ameweza kumchagua Kithure Kindiki aende kumsaidia kuendeleza ukora. Na sote tunajua kwamba Kindiki hawezi akapinga. So that is the reason as to number one, reason number one ambayo imeweza kuwafanya wananchi kumkataa Kithure Kindiki. Number two, ladies and gentlemen, ambayo imeweza kuwafanya wananchi kumkataa Kithure Kindiki kama naibu rais wa Kenya, wananchi wengi wanasema kwamba kipindi cha maandamano ya Gen Z, Kithure Kindiki alikuwa ni naibu, yani alikuwa ni waziri wa usalama wa ndani. Na wananchi hao wakasonga mbele kueneza na kusema kwamba vijana wa Gen Z wengi waliweza kutekwa nyara, wengine wakauawa, wengine wakaumizwa, wengine wakauawa na familia zao mpaka hii leo hawajawahi pona kutokana na yale ambayo waliweza kuyapitia, kutokana na yale ambayo watoto wao waliweza kuyapitia. Na hawa watoto sio eti kwamba walikuwa wamekosa, walikuwa wameenda kupigania corruption iishe, tribalism, overtaxation, overborrowing, misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers' money, fake promises ziweze kuisha, but wakauawa. So wananchi wanasema kwamba Kindiki aliweza kuhusika kipindi ambapo vijana wa Gen Z waliweza kuuawa, kwa sababu ukiangalia Mkenya kama huyu aliweza kusema kwamba as Kithure Kindiki takes his new deputy president role, we will never forget what he did. A man who abducted, butchered and ordered the killing of many youths in Kenya during the Reject Finance Bill 2024 protest. We will never forget that the fact that parents are still mourning their sons and daughters who died and others are still missing. We shall never forget. Nasikia wapenzi watazamaji? Huyu Mkenya ameweza kusema kwamba Kindiki aliweza kuhusika kwenye yale maafa, kutekwa nyara, pamoja na wengine wameweza kupotea mpaka sasa hivi kipindi cha Gen Z. Kwa hivyo hapaswi kukuwa deputy president na wamemkataa. Unanielewa? Sote tunakumbuka kwamba Gen Z wengi walipotea, Gen Z wengi waliuawa. But Kithure Kindiki kipindi ambapo alikuwa anafanyiwa mahojiano alikuwa anakataa eti kwamba maafisa wa polisi hawakuwaua wananchi. Alikuwa anasema kwamba wale ambao waliweza kuuawa walikuwa criminals. Na William Ruto naye aliweza kusema kwamba wale ambao waliweza kuuawa walikuwa criminals. So William Ruto na Kithure Kindiki wakazungumza sauti moja. So wamepatana, mwingine ni dokta, William Ruto ni dokta wa ukora. Profesa Kithure Kindiki naye amekuwa sasa profesa wa ukora. Ataenda kusaidia William Ruto kueneza fake promises katika taifa la Kenya. Reason number 3 ambayo imeweza kuwafanya wananchi kumkataa na kumkana Kithure Kindiki, wanasema eti kwamba Kindiki hataenda kuwahudumia wananchi, bali ataenda kumfanyia William Ruto kazi, kwa sababu hata yeye ataogopa kwamba akipingana na William Ruto ataondolewa mamlakani. So kile ambacho William Ruto atakuwa anakisema, Kindiki anaitika ili kuweza kuchunga unga, kuweza kuchunga nafasi yake. Kumbuka Kindiki hakupigiwa kura, Kindiki aliweza kuchaguliwa, aliteuliwa na William Ruto. So endapo atapingana na William Ruto, kuondolewa kwake kutakuwa rahisi. So Kindiki atakuwa anamfanyia William Ruto kazi, wala sio wa Kenya. Endapo atapingana, ataondolewa kipindi chochote. Reason number 4 na ya mwisho, I think Wakenya wengi walikuwa wamesema kwamba hichi kiti cha unaibu rais kingetoka Mlima Kenya, wapeane kuelekea sehemu nyingine, maybe Nyanza, wapeane Coast ama Ukambani ama Turkana, mmoja aweze kuchaguliwa ili apewe hicho cheo, kwa sababu one of the reasons as to why waliweza kumuimpeach Rigathi Gachagua Walisema eti kwamba Gachagua alikuwa anaeneza ukabila. The same thing they have done now, kumpea mtu wa mlima kiti. So wananchi wengi wanasema kwamba mbona waliweza kusema kwamba Gachagua alikuwa na ukabila ili hali wamemuondoa mwanamlima na wamerejesha mwanamlima? Kama hawakukuwa wanataka ukabila, na kama William Ruto alikuwa anataka kuwathibitishia Wakenya kwamba serikali yake si ya ukabila, angempea hicho kiti cha unaibu rais maybe mtu mwingine tofauti, maybe kutoka Turkana, kutoka Ukambani, kutoka Kisii, kutoka Nyanza, kutoka Coast, maeneo mengine hapa nchini, ili na wao wajihisi kwamba hii serikali si ya ukabila. Hizo ndizo sababu, wapenzi watazamaji, ambazo zimeweza kuwafanya wananchi kumkataa Kithure Kindiki. Sasa hata tumkatae, tayari ashakula kiapo, watakuwa wanasaidiana na William Ruto kutudanganya kwa miaka ambayo imeweza kusalia, miaka miwili, kwa sababu sasa hivi ni mwezi wa 11 kabla hatujaweza kufanya maamuzi katika uchaguzi wa mwaka 2027. Ninakuomba niweze kukuacha na swali hivi: je, unamkubali Kithure Kindiki kama naibu wa rais wa taifa la Kenya? Je, kati ya Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua ni nani ambaye angemweza William Ruto? Je, unahisi kwamba Kithure atafanya kazi ama ataenda kumtumikia William Ruto? Kibwagizo changu cha kila siku ni kuomba wapenzi watazamaji, kama hujakata ID, kata ID, ID kikuja, kata kitambulisho, yani kata uweze kujiandikisha kama mpiga kura ili 2027 tufanye mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Ninaamini kwamba siku moja tutafanya mabadiliko. Ninawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Bye bye.